Hadija. Hadija. Hey, Hadija umekumbwa na nini mwanangu? Hadija. Hadija. Hadija amka Hadija. Hai damu Hadija. Hadija umepatwa na nini Hadija? Hadija mwanangu. Hadija kweli nimekuruhusu Hadija akukute haya mwanangu. Hadija. Ah, jamani. Sasa nitamwambia nini mdogo wako jamani? Hadija kweli nimekuruhusu kwa hisani yangu mimi Hadija. Ah. Hadija. Hadija amka Hadija. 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 Jamani, msaada jamani. Hadija.
Mzee wangu, kama unavyomwona mwanao huyu. Ndio. Kila tukimwamsha haamki, sio mtu wa kuitika, sio mtu wa kufanya chochote. Inabidi tumwambie bwana ndugu yangu Duzo, tumbebe tumlete hapa kwako. Sasa sikizeni.
Kweli hali mamu.
Sikilizeni sasa, nisikizeni. Mimi ngoja nikatafute usafiri, nijue mzee tuna usafiri tunampeleka hospitali mapema sana.
Sawa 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 sawa.
Nasikiza sasa.
Sawa.
Kwa uliniambia kwamba kuna mtu alikuaga anapoenda yeye.
Ndio.
Fanya hivyo, nenda sasa hivi ukaulize kitu gani kimemkuta, pengine labda wanajua wao wanajua.
Basi mimi nakwenda.
Haya, mimi nawaacha bwana.
Basi ila na wewe usichelewe.
Sio muda kuweka mzee wangu.
Changamkeni sasa, changamkeni.
Nakuja sasa hivi.
Sasa mzee, kwa hiyo nyinyi wote mnaniacha mimi peke yangu.
Ah, we nakwenda haraka tu kwa yule mzee kidogo na matatizo naye kidogo.
Oya. Ah, nifia huyu. Wewe. Hey. Yeah. Wewe. Wewe. Oya. Wewe.
Umeelewa mzee? Wewe awali kufuatana kwa familia, umeelewa? Sasa wewe mtoto wako umemfanya nini mwanangu? Umemfanyaje mwanangu?
Wewe mwanangu umemfanyaje?
Sikiliza. Afisa mzee tutakuja kumbizana. Tutakuja kumbizana hapa mzee wewe. Wewe mzee wewe, umeelewa? Wewe mzee. Unajua wewe nitakuja kukuumiza wewe. Wewe mzee nitakuja kukuumiza. Mimi nitakuumiza wewe. Wewe nitakuumiza mzee unajua nitakuumiza. Wewe nitakuumiza kweli.
We mwanangu umemfanyaje?
Ngoja nimalize matatizo ya mtoto wangu. Afu utaona.
Mwanangu umemfanyaje?
Wewe mimi nitakuja kukua, nitakuja kukua, nitakuua mimi mimi nitakuua.
Wewe mwanangu umemfanyaje?
Sasa sikiliza. Mimi nitakuua mwejiwa.
Huwezi. Mwanangu umemfanyaje?
Mimi nitakuja kukua. Hebu toka hapa.
Tutaonana. Nakwambia tutaonana.
Sasa Hadija mwanangu, kwani ulivyokwenda kula nyama kuna jambo jingine limefanyika?
Baba, hamna chochote kilichofanyika.
Sasa unaugulia maumivu muda wote.
Naona tu kichwa kinaniuma, kiuno kinaniuma, mgongo unanikata mpaka basi.
Wewe si uliondoka na yule kijana? Mkaenda kula nyama tu, si ndio? Sasa kuna kitu gani tena mwanangu?
Ama kitu chochote baba.
Hakuna jambo lolote limetokea.
Usi Bosolo huyo. Bosolo. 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 Bosolo.
Hadija. Hadija. Hadija.
Hadija.
Umeiona dunia? Dunia umeiona? Dunia umeiona? Unakiona ulichokipata? Leo mpaka sasa nachokwambia nitakupiga sana kimacho macho kama unavyoniangalia hivi. Mpaka sasa unakiona nini kwako? Kwa hiyo nakwambia ahadi ni ile ile. Kama ulichokifanya wewe na mimi nakifanya kile kile. Adui wangu wewe, umeua mwanangu, na wewe utamla nyama mwanao. Na nakuahidi ugomvi wetu mimi na wewe si utaisha. Kuanzia leo, kwa popote tunapokutana mimi na wewe, si utaisha ugomvi wetu. Katika maisha haya tunayoishi mimi na wewe, popote tunapokutana, ama zako ama zangu, kuanza wewe au kuanza mimi, kifo chetu katika mimi na wewe, nakuahidi. Unanitizama, unafikia afya wangu mimi tu eh? Unajifanya wewe unajua sana eh?
Hivyo ndivyo ilivyotokea. Mimi sijawahi kuwa mchawi. Sijawahi kufanya kitu chochote kinachohusu mimi uchawi kiukweli. Sijawahi kuanga, sijawahi kuroga. Nateseka tu na watoto wangu bure tu. Kama mnaamua kuniua, niuani. Na wakati mnaniua mnajua mimi na watoto kama hao. Watoto wangu watabaki na nani? Kilichotokea ni imani yangu tu kumruhusu mtoto wangu atoke aende. Leo hii anakuja kunikuta haya. Kama ukiamua kuniua, niueni tu. Mimi sina shida. Ukishaniua kweli, nani ataangalia watoto wangu na hali zao hizi? Nani atakayekubali kuteseka kuwanawisha muda wote? Wanawisha tu watoto muda wote. Watoto wangu wanakaa na kamba muda wote. Kama kuniua niueni. Niueni na mimi niueni.
Ukweli wako umekuweka huru.
Nataka kuniua sawa. Watoto wangu mnanipoza mimi. Mnanipoza kwa kweli. Yote yanatokea kwa sababu yenu. Mimi sijui kila kinachoongea, hamtaki kunisikiliza. Mimi ndo baba yenu. Mama yenu ameshafariki wanangu. Haya, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Watoto wangu wote mmeshaharibika.